Mali zangu hizo. Mali zangu hizo zinapatia ushindi zamani. Kwa kiume kipindi kona umoja.
Ah, Dobi mkongwe.
Ah, malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Mtu wa inside 10 hapa mgongoni.
Acha mkongwe. Kama kawaida yako. 38.
Ehe. Huku wanaume, huku mtu alikuwa anakaa, huku mtu anakaa. Hiyo alikuwa anaondoka na kijiji unaambiwa kuanzia 60.
Ah, mbambadu nzima unaondoka nayo.
Nasemaje? Kuanzia enzi ya santuri tepu mpaka CD.
Ehe. Mpaka CD.
Natamba mimi mtoto wa kiume.
Samtuli tepu mpaka CD.
CD. Mimi ndo nafanya shughuli yangu.
TV kipindi hicho black and white tena bu.
Unauliza vumbi wazo ndugu yangu, unauliza makofi polisi. Eh?
Ah, niambie mkongwe.
Anipo baba.
Kama kawaida nimekuja kuchukua madambala, sijakaja kusikiliza mada.
Mambo yanaenda. Ah, niko na
Leo nimekuja kusikiliza Laza leo.
umeona kwanza ubao nyuma?
Nimeuona.
Umeuona? Kwanza eh?
Kumependeza, Kabumbu Comedy. Kabumbu Comedy.
Umepaona vizuri eh?
Nimepaona. Ofisi imenoga.
Kabumbu Comedy. Ofisi imenoga eh?
Eh.
Nakubali baba.
Kabisa.
Sasa leo siwezi kupanda mbala.
Ndio.
Leo nataka nikudokezee mchezaji mmoja mmoja wa Bongo.
Hiyo tunaitaga uchambuzi na uchang'ombe.
Walikuwepo uchambuzi mwenyewe unajua vizuri sana.
Na uchang'ombe.
Najua ndio ulichokifuata.
Ehe.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Leo nataka nikupe mtu mmoja. Hiyo sikupi, ninakuhadisia.
Ndio.
Mtu mmoja anaitwa Bonga Bonga.
Bonga bonga.
Bonga Bonga, Homa Jiji huyo.
Ah! Bonga bonga umajiji.
Homa Jiji sio kwa zamani alikuwa anacheza timu hii.
Yanga.
Yanga da Afrika.
Wazee wa daima mbele nyuma mwiko. Bonga bonga homa ya jiji.
Bonga Bonga. Homa Jiji, baba mwenye nyumba alimpa nyumba akae.
Eh?
Alimwambia sikudai kodi wale.
Chukua nyumba ukae.
Weka. Fanya shughuli. Wachezaji wa zamani kuanzia 61 mpaka 69.
Mpaka 99.
Mwanaume alikuwa anacheza 70 hizo.
Miaka 70.
Miaka 70.
Ina maana kwamba 61 mpaka 99 yeye kachezea miaka 70.
70 huko kacheza.
Ah.
Bonga Bonga Homa Jiji huyo. Huyo ndio kwa sio hatari baba. Sio alikuwa anafunga hatari.
Ndio.
Haja kutokea Tanzania hii kama yeye. Hana mfano ninavyokuambia.
Ah.
Bonga Bonga Homa Jiji.
Ndio.
Mimi nipata vizuri.
Nakupata mkongwe.
Yaani unakuta mtokeza mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Katika watoto hao sasa kutoka mzee wa Lorisi Bonga Bonga Homa Jiji, kwa mtoto mmoja aitwa Hamisi Nanguka.
Eh. Hamisi naanguka.
Nani anakuja kwa fujo mtoto naye? Yaani Hamisi anaanguka.
Ah, ndio maana yake ume Hamisi naanguka.
Hamisi anaanguka. Yule mtoto ukimwona kwenye mpira ukimwona mwembamba miguu yake kama ile juisi, shughuli anaifanya baba.
Anaanguka kwenye nini sasa? Hamisi naanguka.
Na aliko timu hii.
Hapa.
Kachika pita.
Kapita.
Sasa hivi yuko Zanzibar kana kutafuta maisha. Sijui kama unasema alipoyadondosha kusema tauli nayo. Baba anajua anaenda mtoto. Chini anaenda. Abagui. Achagui abagui atakayemzika amjui.
Kabisa. Sibagui, sichagui yote.
Sichagui. Usinikumbushe mbali baba.
Natulia.
Sasa hivi kwenye timu anakula beji naye.
Anakula page.
Kwenye timu yake ya mtaani.
Ah, Hamisi naanguka.
Hamisi naanguka nakutajia.
Ndio.
Huyo kiungo baba kiraka anapiga namba zote.
Eh?
Leo nakugusia watu mmoja baada mmoja.
Wazungu wasema one by one.
4x4 congratulations.
Hizo mbao tena.
Hizi mbao tunataja hapa.
Eh.
Congratulations fine guy.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Ndio mkongwe.
Nakupa mtu mwingine tena.
Eh?
Mtoto mmoja anaitwa Rashidi Matege huyo. Huyo alikuwa Simba Sports Club. Timu alichezeaga hapa huyo unaambiwa.
Rashidi Matege.
Rashidi Matege huyo.
Simba Sports Club.
Sasa hivi kwa Pan Africa.
Pani Africa.
Mtoto akaja kwa.
Mtoto wa Kariakoo.
Baba alikuwa anapiga mwingi hata yeye ndio mtu wa kwanza kabisa mtoto mdogo kupandisha Simba Sports Club akiwa mwenyewe ni Edward Christopher. Edward Christopher alipandishwa wote kwa timu hii hapa.
Wanaingia hapa.
Alikuwepo hatari kwenye upande wa boli, mtoto kajipata sasa hivi ana gari, ana nini, maisha yake mazuri. Ana nyumba juzi kanunua Kinondoni hapo. Mimi nakupa watu.
Rashidi Matege.
Rashidi Matege baba alikuwa anakiwasha hatari, hata mama kulia anasikia kushoto.
Anafikia kushoto.
Yule Ibrahim Ajibu alikuwa anakaa nje, anatoka Matege, anaingia hapo Maono, kutoka Maono anaingia Ajibu kushoto.
Eh. Migomba ni mtu wa mwisho. Ibrahim Ajibu Migomba.
Hii Simba Sports Club imetimia kaka.
So poa.
Na kudokezea watu hatari wenyewe kwamba top 10.
Ndio.
Mimi nakupa 20 nini wanaita hii?
Top 20.
Top 20. Ndio nakupa mimi. Watu 20 ninawataja.
Ndio.
Nilipata vizuri.
Nakupata mkongwe.
Ukiachana nao wote. Kuna kijana mmoja anaitwa Sheva huyo.
Sheva.
Sheva. Alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Hapa juzi akaondoka.
JKT. JKT Tanzania.
JKT Tanzania. Mtoto anapiga baskeli hata. Ah, vilingi tu anapiga.
Sio wa intake lakini hayupo kwenye chombo.
Sio hayupo kwenye chombo kaondoka sasa hivi kuna timu anatafuta.
Ila anakichezea chombo.
Alikuwa kwenye kaondoka sasa hivi. Kuna timu anataka kutafutia Ulaya.
Ah, Sheva.
Sheva mtu mbaya, anasema mate kulia anasikia kushoto.
Anafikia kushoto naye.
Ukimpa mbaya anakupa nzuri, ukimpa nzuri anakupa mbaya. Huyo mzee wa accurate pass.
Accurate pass.
Huyo accurate pass anakupa. Miguu yake ukiona imekaa kama miguu ya kuku, baba kachangamka hatari kama kati wa ndimu ninapokuambia. Mimi nakupa watu wadogo wadogo wenye pambania.
Bora wanaichikia afu nakupana wakongwe. Ukizungumzia wakongwe sasa, kuna jamaa mmoja alikuwa anachezea hapa.
Ndio.
Hana shida na mtu. Wewe ukimchelewesha mshahara lalamiki, ukizidishia lalamiki.
Ukimchelewesha mshahara alamiki, ukimzidishia alamiki.
Lalamiki, ukimzidishia lalamiki, yeye muda wote ana swali tu.
Yuko
Kaondoka, lakini bahati nzuri bahati mbaya. Kaenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
kaondoka.
Mzamiru Yasini huyo Selemba, mtoto kutoka Kigoma, unaambiwa mfupi kama nukta.
Sasa hivi si uko nani wewe wapi?
Yuko TRA.
Yuko TRA.
Mzamiru Yasini unaambiwa.
Mzamiru Yasini.
Huyo kiungo wa boli na nusu baba katimia na baya chekeshi.
Ana upala.
Ana upala kangozi ya goti ukimwangalia. Kwa haraka kwanza kuna wale shirikisho wa zamani wale. Mzamiru Yasini huyo.
Mzamiru Yasini.
Selemba huyo anakaba hatari baba kwenye mpira na nidhamu kufuru.
Selemba. Mwindadi unasemaga kufuru mwindadi.
Kufuru mwindadi. Mfupi. Yeye anakaba, anatoa pasi. Anakaba, anatoa pasi. Unavyokuja na anavyokupokea.
Mzamiru Yasini.
Mzamiru Yasini, chombo kutoka Kigoma yuko.
Kuna jina umelimalizia nini? Si nini?
Selemba Mzamiru.
Selemba.
Mfupi kimwona kama nukta anakimbiaga hivi unaambiwa.
Muha huyo.
Mungu huyo hoja. Hajauza vyombo kadondoka kwenye mpira.
Kumbe hajauza vyombo.
Hajauza vyombo kadondoka kwenye mpira, alichungulia tangia muda. Alafu ana gari kubwa sana, gari yake ya EST kama amesha Uber.
Matola kidogo ndo aliuza vyombo akawapaka watu kucha miaka hiyo.
Miaka hiyo. Lakini unapozungumza swala la boli, kiungo aliotimia Mzamiru Yasini.
Mzamiru Yasini.
Hana baya na mtu kwenye maisha yake. Hana skendo, hajagombana na mtu.
Ndio. Ndio.
Unajua nikuambie kitu kimoja, najua hapa umefuata vitu, nataka nikupe elimu moja kwanza ya soka.
Ndio.
Sisi samahani jamani kama tutakuwa ni mwauzi. Sisi tuna tabia moja, hatuaminiani. Hawa makocha wa Kitanzania hao, walimu wa Kitanzania ni asilimia kubwa sana kupata kumwamini mtu.
Ndio. Ndio.
Wanaamini sana watu wa nje ndio wanajua mpira. Sisi wazao wanatutenga. Sisi wazao wa boli tunalijua kulicheza. Sema ndio hivyo, nafasi hawatupi. Wakiona mtu anajua Kiingereza wanajua mtu anajua mpira. Wakiona mtu ana matatu wanajua mtu anajua mpira. Sio kweli.
Ah, si tumekalili mtu ajue Kiingereza awe na mitatu.
Sasa hivi ukiangalia timu hii hapa na timu hii hapa, wanacheza wengi ni wageni, sio wenyeji.
Uhakika. Yaani ile first 11 watu 7 8, wale watu 7 8 mkongo.
Mimi naongea kutoka moyoni. Kwa hiyo kuna vitu mimi nakuwa na vikosa.
Ah.
Asilimia kubwa wanacheza timu hizi mbili hizi. Wanacheza asilimia kubwa ni wageni.
Kwa shida ni uongozi.
Shida ni uongozi. Kutoka kumwamini mgeni. Akati sisi tuna timu yetu ya taifa, inabidi tupate kuwajenga kuja kupambana huko mbele. Wa nyumbani tuwathamini lini?
Mtihani, mtihani.
Sio hisabati, lakini nakwambia.
Ndio.
Umeelewa kwa makini. Sisi vipaji tunavyo. Mimi mkongwe naongea.
Ndio.
Sisi vipaji tunavyo Tanzania hii.
Tunavyo.
Kuna watu wanajua mpira kufuru mwindani. Na ndio maana katika watu wanajua mpira nimekwambia nataja watu 20, akiwemo na mwanangu mmoja yuko hapa sasa hivi.
Azam.
Upande siku moja moja anavaga na kapteni. Himid Mau Mkami huyo, beji anakula mtoto wa kiume.
Anakula beji.
Yule kacheza ligi Uarabuni.
Ndio. Ah?
Yaani kacheza ligi Uarabuni kaburuza, kaja hapa Tanzania kaburuza, kaenda tena Uarabuni kaburuza, karudi tena bado mziki ule ule. Wenyewe wanakwambia kanzu mpya tu.
Ila shewa zamani.
Shewa zamani.
Marhumu Abdalla Ubeidi huyo.
Kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Baba anajua kukinukisha pale kati. Ile shida ya magoli hana.
Yeye ni ukabaji tu.
Anakaba anatoa pasi, anakaba anatoa pasi, anasambaza upendo.
Magoli mbwembwe.
Ndio sifa ya kiungo. Wote tukifunga kwa lazima sikukuu atacheza nani?
Kweli.
Lazima wengine wawe makobe.
Ni kweli.
Umesikia?
Ndio.
Ninavyozungumza swala la boli ninavyokutajia kwenye viungo.
Ndio.
Akiwemo ndugu yangu.
Himid Mau Mkami.
Himid Mau Mkami. Wenyewe wanakuambia babu. Sio babu. Kajitunza, kacheza mpira muda mrefu, kajua anachokitaka ni nini. Lakini bahati mbaya hajawahi kuitwa timu ya taifa naye.
Ah. Aje kuitwa timu ya taifa.
Haitwagi timu ya taifa. Wapo wengi sio?
Husda. Kama unavyosema viongozi.
Ndio anajituma. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu wanangu wote watafanya vizuri.
Allahumma amin.
Wachezaji wote watafanya vizuri. Kwanza walikuwa timu ndogo mpaka timu kubwa. Huyu bwana hatari. Huyu na huyu walikuwa hatari. Yaani ukizungumzia bwana Mzamiru, ukizungumzia Himid Mau Mkami. Watu mkubwa Himid Mau, mkubwa, mkubwa mbona anacheza? Unajua ni kwamba kitu moja mtu unaposema mtu yule mkubwa, yule kazeeka, kamzaa mamako, au mkubwa kamzaa babako. Kwenye familia una kadi lake.
Ndio.
Sema kajitunza, anaheshimu kazi yake.
Hapo unanifungua mkongo, unanifungua.
Umeelewa?
Unanifungua.
Zamani nakupa kitu kimoja.
Ndio.
Wakina Abdulkasim Babi alivyokuwa anacheza, Haruna Moshi Boban ninavyozungumzia, nani huyu Ramadhani Chombo Lidondo, Niza Rufani unavyozungumzia.
Ndio. Naam. Ndio.
Zamani mpira ulikuwa hauna hela. Alafu zamani vipaji nao vilikuwepo vingi sana. Lakini Lakini ukizungumzia sasa hivi napo vipaji vipo vingi sana, afu mpira una hela, lakini wachezaji ukiangalia ni mmoja mmoja. Tukichagua midfielder, ukisema tutaje midfielder watoto wanaisumbua kwa sasa hivi Tanzania, unaweza kuanza na Faisal Salum Toto Abdalla.
Ndio. Ndio. Abdallah.
Yuko hapa mwanaume. Ukizungumzia vijana vijana watoto watoto wanaisumbua.
Ndio.
Ukija upande mwingine kuna mtoto mmoja yuko timu ya Mwanza wa Pamba. Anaitwa Kelvin Nashon Naftali.
Ndio.
Anasumbua naye. Unakuja Yaya Zaidi Koloboi. Ukipanda midfielder. Kuna udogo mwenye anaitwa Mtasigwa, midfielder mpira.
Mtasigwa.
Wakina Nasoro Kapama. Umeelewa? Kwa midfielder wanakuwa ni wachache, wadogo wadogo, wenye vipaji ni wachache.
Ndio. Kweli mkongwe. Kweli mkongwe.
Na ukija kwenye upande wa mawinga, bado hatuna mawinga wengi. Bado ni wachache viberenge tuliokuwa nao.
Ndio.
Unaweza kumtaja Edinado, Salumu Kimbu sijui. Unaweza kumtaja Ablamani Musa huyu, yuko Transcamp.
Yuko Transcamp.
Said Ronaldo. Unaweza kumtaja mtu mmoja anaitwa nani huyu? Mbaraka Yusuf Boba ni mwenye namuitaga.
Ndio.
Mizabale.
Mizabale.
Wewe ukiweka mawinga wote unapata ofa. Kuna mtoto mmoja na kama kumbusho anaitwa Boni sasa anacheza ligi ya Zanzibar.
Ndio.
Naye winga. Lakini winga yake hivi baskeli uwanja mfupi acheze. Yeye anataka kucheza uwanja mrefu kama Matosa. Sasa usikupeleka kwenye riadha ndugu yangu.
Uwanja ambao umebinuka huku, umebinuka kule.
Uwanja umebinuka huko.